Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna mgogoro wa ardhi ambao upo kati ya serikali kuu na serikali ya halmashauri ya wilaya. Sisi tumemiliki misitu mitatu ambayo umeangalia pale, msitu wa Tongwe Mashariki na msitu wa Tongwe Magharibi na msitu wa Nkamba ambao unamilikiwa na halmashauri ya wilaya toka mwaka 1959 na waliokuwa wakiulinda ni halmashauri ya wilaya. Mwaka 2011 kumejitokeza mgogoro, kuna GN 460 ambayo TAWA wamekuja kuipora halmashauri ya wilaya na tumepoteza mapato ya halmashauri ya wilaya mengi sana. Laiti kama Mheshimiwa Katibu Mkuu ukitusaidia mgogoro ule tukautatua, zile fedha ambazo umesomewa pale, halmashauri ya wilaya Tanganyika ina uwezo wa kukusanya fedha zaidi ya bilioni 30 ambazo zinatokana na uvunaji wa hewa ya ukaa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Tanzania nzima halmashauri zote za wilaya zinakuja kujifunza jinsi ya uwekezaji wa misitu uliowekezwa kwenye eneo la kwetu. Halmashauri 18 zilishafika. Tumeishauri serikali iweze kuitumia fursa, na nikuombe Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaporudi, unapoenda kuripoti, kichukue kilio cha Wanatanganyika, lakini ninakuomba ukakae na Wizara ya Fedha uambie tunayo fursa ambayo hawajaitumia vizuri, na mawazo haya niliyatoa hadi bungeni kwamba lazima tupate chanzo kikubwa cha mapato ambacho kinatokana na uhifadhi wa mazingira. Jirani yetu Kenya anakusanya dola milioni 1 kupitia mapato anayoyapata kwenye hifadhi za taifa. Sisi tumezungukwa na hifadhi za taifa ambazo hatunufaiki kitu chochote kile. Na kuomba Mheshimiwa, TAWA ambao wameng'ang'ania lile eneo, wao kwa mwaka wanakusanya milioni 500, tena mapato ya kanda. Sisi tunakusanya mapato, umeyaona pale bilioni 8 tunakusanya kwa vijiji 8. Tunavyo vijiji 25 ambavyo vimezungukwa, lakini misitu ile kikwazo kilichopo ni ile GN iliyopo, na wanaonunua hewa ya ukaa wameacha kutoa hizo fedha kwa sababu kuna mgogoro. Na kuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu kuisaidia Tanganyika, ukitoa huo mgogoro, tunakuhakikishia hata barabara za lami za vijijini sisi tutajenga sisi wenyewe kwa kupitia mapato ya kaya.
Sasa nimesikia la kwanza, mmeniambia swala la TAWA na msitu wa hifadhi, mmeniambia GN namba 460. Hilo niwahakikishie ninalichukua, na hilo nalichukua kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, kwa sababu TAWA wamekuja wamekuta tayari wahifadhi wa asili wapo, wao wameenda kupeleka sheria bila kuzungumza na wahifadhi wa asili. Sasa tutazungumza nao, tukubaliane mambo mawili. La kwanza, ama wakubali kuachia msitu uhifadhiwe kama ulivyohifadhiwa Mwanza, kama mtatuhakikishia kuuhifadhi, ama waendelee wao kuuhifadhi na kuulinda, lakini maslahi yote ya msingi yabakie kwenye local government, kwa maana ya halmashauri ya wilaya. Ubakie kuwa watawa, shughuli za msingi za uhifadhi ubakie TAWA, lakini maslahi yaliyomo ndani ya msitu yawe ya halmashauri, kwa sababu ndio waliokuwa na msitu kabla.